Bwana Mtume anasema mauti peke yake yanatosha kuwa mawaidha. Tulikuwa hatuhitaji tena kuzungumza lolote. Kitendo cha kijana mwenzenu, kitendo cha mtu tuliyokuwa tunaishi naye, kitendo cha mtu ya kwamba tulikuwa naye muda mwingi na muda mrefu, lakini leo mtu huyo yuko hapa mbele yetu. Kipindi ambacho yeye alikuwa aswali, lakini leo tumemswalia. Kipindi ambacho yeye atembee kwa miguu yake, leo sisi tutambeba kwenye mabega yetu. Jambo hili peke yake linatosha kuwa mawaidha. Ndugu zangu, almautu walhayatu, mauti na kifo vyote tumeumbiwa sisi. Khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Uhai na kifo vyote tumeumbiwa sisi, lakini kubwa analolitaka Mungu ni ayyukum ahsanu amala, nani atafanya vizuri. Kufanya vizuri ni kufanyaje? Kufanya vizuri ndugu zangu ni kuwa na dini, ndiyo kukaa vizuri. Sasa dini ni nini? Dini ni watu kukaa vizuri, dini ni watu kupendana, dini ni watu kuelewana, dini ni watu kushikamana, dini ni watu kusaidiana. Ndiyo malengo ya dini. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa nini alifanikiwa? Kwa sababu alikaa na watu vizuri. Mwenyezi Mungu anamwambia ndani ya Qur'ani, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa sababu ya huruma uliyokuwa nayo, kwa sababu ya mahusiano yako mazuri uliyokuwa nayo na watu, linta lahum, umekuwa ni mtu unaweza kuishi na mtu yoyote. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa ni mtu wa roho mbaya, ni mtu mwenye hasadi, ni mtu mbaya, hukai na watu vizuri, huelewani na watu, lanfaddu min hawlik, watu wangekukimbia, usingekaa na mtu. Kwa hivyo ndugu zangu, dini zimekuja kufundisha watu kukaa vizuri, zimekuja kufundisha watu kupendana, watu kushikamana, watu kuelewana, watu kusaidiana katika nyakati zote na muda wote. Na siku zote aliyeishi vizuri na watu, aliyekaa vizuri na watu, mwisho wake utakuwa mzuri, kwa sababu mwisho wake atakuwa na dini. Kwa hivyo ndugu zangu, hapahitaji pazungumzwe kwa kirefu, wala hatuhitaji tuseme sana. Kitendo cha kijana wetu Rashidi kuondoka duniani, tulikuwa naye, tumeishi naye vizuri, hili peke yake tujijue ya kwamba msafara huo kesho unatufuata sisi, tutafuata nyayo kama hizi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana huyu Mwenyezi Mungu amkubalie. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kana muhsinan ya Rabbi fazid fi ihsani, kama alikuwa kijana mwema Mwenyezi Mungu azidishe wema wake. Wa in kana musian fatajawaz an sayiati, na kama alifanya makosa kwenye maisha yake kama watu wengine, basi Mwenyezi Mungu ayasahau yale makosa yale yaliyopita. Allahumma nawwir qabrahu binuri lislam, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kaburi lake bwana huyu litie nuru ya Uislamu. Allahumma nawwir qabrahu binuri Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mwenyezi Mungu kaburi lake ulitie nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Allahumma nawwir qabrahu binuri alquran, Mwenyezi Mungu ya Rabbi kaburi lake litie nuru ya Quran. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, Mwenyezi Mungu tukubalie ya Rabbi, kwa sababu wewe unakubali dua za watu. Tuba alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.